Right, welcome back. And a lot of you are talking about the discussion we are supposed to have on the table right after the sports news. Let's begin. Now, the stage is set for a rematch between Tanzanian short-cutting boxer, that's Karim Mtuakazi Mandonga, and former African Boxing Union light heavyweight champion Daniel Wanyonyi. Now, Mandonga arrived in the country on Tuesday night for the bout, and he has pledged to finish off Wanyonyi with a newly crafted jab dubbed Kinguki, who from Russia. I don't know what that means. Now, this will happen at the Sarit on Saturday.
Yaani ukisema tunaandaa vita, basi ujue na wewe ujipange na timu yako. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niko safi, na huyu Wanyonyi lazima tumpige tu kivyovyote vile. Anataka anapigwa, atake anapigwa, kwa sababu tumeletea slogan mpya. Mara kwanza tumeletea Sugunyo, sasa hivi tumeletea kuna ngumi imetoka Urusi inaitwa Kinguki, kitu kinachosimika huwa akirudi nyuma kinakwenda mbele tu. Ni nzuri kwa sababu ni mafanikio ya kwake aliyoandaa. Mimi mafanikio yangu nimekuja kumpiga tu, mimi sijajua mengine, lakini yeye kama amejiandaa, amejiandaa kwa kazi yake, lazima aipambanie kazi yake. Mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi tu. Ndio maana nimekuja Kenya na nikijua nimetoka Tanzania, nimekuja kuwakilisha taifa langu. Kwa hiyo akaa akijua yani mimi akinipiga kama nimempiga, nikimpiga nimempiga tu. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Kwa hiyo nimekuja kikazi, lazima ijue hii Kinguki imetoka Urusi. Haijakuja kutembea bure, imekuja kufanya kazi. Ya, sasa hivi niko Urusi. Na ile ndege ya kivita Urusi ikitumwa ikatume bomu, lazima ikafanye kazi. Kwa hiyo mimi nimekuja na nyingine. Yeye ameandaa dawa nyingine na mimi nimekuja kivingine. Kwa hiyo hii ngumi imetoka Urusi, inaitwa Kinguki. Hii sio Sugunyo. Kwa hiyo kama ameandaa dawa ya kuponya Sugunyo, amepata hasara. Kipigo kinamhusu tu.
Well, he better be ready for Wanyonyi, because this time Wanyonyi has eaten some obusuma from the Western Kenya. So Mandonga.